We guys, yani sasa mmeamua mnataka tu kunitoa macho ama mnataka namna gani? Yani guys, nibaulize makosa yangu iko wapi ninapokuja kuambia ukweli? Unajua guys, mimi nikuja hapa nikiongea story ya Nduta, si ati niko na ubaya na Nduta. No. No, no, no. Sisi wote kama ni kuombea Nduta, tumemwombea na bado tunaendelea kumwombea. Lakini lazima tuelewe kana kwamba kama mtu ako na makosa lazima tukubali makosa yetu guys. You guys, wacha tu niwaambie. Huyu Nduta mmoja, huyu Nduta alitoka Kenya akapanda basi ama gari yoyote yenye alitumia ndiye aende Ethiopia. Huyu mwenye ambaye anasema hakuwa anajua yeye anaenda wapi huko kwenye ako kwenye amechikiwa. Akafika Ethiopia ndiye akapewa mzigo ati apeleke Vietnam guys. Lakini kumbukeni guys, Nduta Lish Kamunge balionekana CBD na shopping kubwa sana yenye ambayo ilikuwa inapeanwa kwa gari. Ende wapi? Kwa kina Nduta. Yani shopping kubwa sana. Shopping kubwa sana, kubwa sana. Na hiyo bag yenye ambayo inasemekana ati Nduta alipatiliwa Ethiopia, guys, bag alitoka nayo Nairobi. Alipatiwa na Mnigeria na Lish Kamunge. Hao ndio wanatumia Nduta kumweka katika hii shida yote. Sasa hivi tunaongea hivi guys, Lish Kamunge sio kesi ya kwanza akajiingiza na bado yeye achukuliwangi hatua. Hii Kenya ukiwa na pesa, kitu yenye hamjaijua. Ukiwa na pesa wewe ujue na serikali mnakuanga marafiki. Ukitaka mkosane na serikali Kenya hii, wewe endelea kukaa na umaskini yako. Inakufunza nini? Yaani tafuta pesa ndio serikali pia nayo ifanye nini? Ekuheshimu. Nduta sio mara yake ya kwanza kusafirisha madawa, hata kama mnakataa. Hata kama mtanitusi, museme nini, lakini nimewaambia siku ya mwizi inakuanga 40. Hawezi niambia at sasa for the first time Nduta kusafirisha madawa ndio alichikwa. No. No. Na guys, sijui kama mmeona picha za Nduta kwa media venye anakuanga msmart. Lakini sasa nikajiuliza, Nduta kwa media tunaona ako sura smart, ako smart kwa picha zake. Hizo picha zingine. Lakini nikajiuliza, hii siku yenye ambayo alikuwa anasafiri, Nduta angevaa vizuri ama angeonekana mtu mwenye ambao ako na heshima zake? Yani guys, Nduta alikuwa ndani ya ndege pale, Akipanda gari pale ndege Ethiopia. Paka hiyo ndege akiingia tu hivi, watu wa Vietnam wote walikuwa wanashtuka. Juu wanashangaa. Hawajiona mtu kama huyu ndani ya ndege. Amekuwa mweusi ndi. Guys, hebu muangalie hiyo picha vizuri hata nyinyi mniambie. Yani akai kama amebeba hiyo, amebeba pesa. Juu hiyo madawa hiyo ni mapesa, millions of money. But akai hata hiyo pesa. Akai kabisa. Hiyo tayari iliweza kushtua watu ndani ya ndege. Hata wale ma air hostess wakaanza kushangaa, huyu ni nani mwenye ameingia? Kuangalia passport yake, muangalia anasema yeye ni tourist. Tourist wa aina gani huyu mwenye ambayo anakaa hivyo? Yaani anakaa ni kama ako na wiki mzima hajai kula. Wengine walidhania ama ni Muislamu ako kwa Ramadhani, wakaona hapana. Yaani tukashangaa.
Nini inaendelea guys? Yani hiyo peke yake ilifanya Nduta paka aka, yani alifanya tu hiyo tu kupalala. Yani guys, sijui mnaona picha ya Nduta kama amevalia ile jampa yake yani ya black venye tu alikuwa anakaa. Hata wewe ukiwa wewe lazima utashuku hapa no. Alafu hakuwa na confidence. Ndio Nduta hata kama alikuwa anasafirisha madawa but ni kama hajaipeleka Vietnam madawa. Ni kama alikuwa amezoeanga kumtumia tu kupeleka tu hapa karibu karibu. We this time round guys, alitumwa mbali watu wangu. Na alitumwa ile place inaitwa no go zone nawaambia. Sasa tukuja hapa tukiongea mnaanza kusema hatio Kamacha nini nini guys. Mimi nataka kuambia ukweli. Mwache hata venye sister yake anawaambia sijui nimesoma na sister yangu, tumefanya kazi pamoja, tukaenda Nairobi pamoja, sijui kila kitu pamoja, kila kitu tumefanya pamoja, yani wamefanya kila kitu pamoja. Kwa hivyo which means kama amekuja akifanya hizo vitu zote pamoja, eh? Sister yake mara akaajiriwa kazi mtani, kazi mtani sasa hizi guys anaendelea sana afanywa. Mara wakaenda sijui Ruai, sijui wakaenda ni Ruai ama ni wapi? Guys. Alafu mwishowe mnasema ati sister ya Nduta hata hajui kusafiri kwa Nduta, familia ya kina Nduta hawajui chochote. Let me tell you. Let me tell you the truth now. Ndio, Nduta hufanya kazi na wa Nigeria na Rish Kamunge. Ndio, lakini Nduta mamake, sister yake wanajua vizuri. Wanajua vizuri chenye kinaendelea. Munipige mawe, mufanye nini, museme nini, lakini nimesema wanajua vizuri chochote chenye kinaendelea. Kwa sababu guys, wao wazi niambia wakati walipelekewa shopping ama Nduta akipatiwa hiyo pesa ni alipatiwa, eh? Wanataka kuniambia hakuna ile ka pocket money alitumia mamake. Huyu ni twin sister yake venye ambao wanasemekana walikuwanga pamoja, tunafanya kila kitu pamoja. Wanataka kuniambia kumwambia my twin sister, mimi nimepata form, ninaenda mahali fulani. Sister yake anasema kana kwamba hata sister yake hajaisafiri nini nini. Guys, wororo. Tuwache kuchezewa akili. Kama ni kuombea Nduta tumweke mikononi mwa Mungu. Mungu mwenyewe tumwache afanye kazi yake. Eh? Kama sisi binadamu hatuna uwezo, mimi sina uwezo wa kusema ati Nduta nyongwe ama asinyongwe. Yote nawachia nani? Nawachia Mungu. Tuko pamoja. Hiyo nawachia nani? Mimi nawachia Mungu. Lakini chenye mnafahamu jua Vietnam si Kenya. Hapa sio penye ambapo tumezoea unapeana kitu kidogo. Vietnam hakuna cha kitu kidogo guys. Furaha yetu sisi wote ni kuona Nduta kama amerudi akiwa hai. But itawezekana? Itawezekana? Kama serikali yenyewe ya Kenya imeinua mikono, who are we? Who are we? Mr. Musalia Mudavadi mlisikia venye alisema. Who are we? Uhuru Kenyatta amejaribu kufika kutetea. Who are we? Mike Sonko amejaribu. Who are we? So mnasema mimi ni mtetee, who am I? Who am I? Who am I? Kama ni kwa maombi tumeshamweka mikononi mwa Mungu. Mimi ninawaambianga kila wakati, gari huharibikia kazini. Gari huharibikia kwa kazi. Gari huharibikia kwa kazi. Kwa hivyo Nduta, Yeye mwenyewe ndiye anajua ukweli wake. Na sitachoka kuambia, Nduta ndiye anajua ukweli na familia yake wanajua ukweli. Sisi wengine hata mkaa hapa mnitusi, tufanye nini? Let me tell you guys, Nduta mnadhania angerudi tuna mapesa zake? Hata mungesikia story ya Nduta hapa kwa media, amungeisikia? Amungeisikia.
Kwa hivyo tukuje polepole watu wangu. Hatungeisikia. Na hivyo ndio tunakuja tunawaambia Rish Kamunge anafanya, anabeba watu hapa Kenya, akifanya sijui ana connect sijui kazi wapi, sijui nini nini, watu wanafika huko wanateseka, wanakosa kazi, ni na yote hamtaki kusikia. Bado tutakaa tu hivyo, sikie mtu anakuja hapa analia amekoniwa pesa yake. Guys. Mtu atakuja hapa aanze kulia venye amekoniwa. Maagenti wako maagenti wazuri wa ukweli. Lakini juu sasa wewe wanaona tu ule mwenye anajiadvertise. Wacha nikwambie, mtu hata akiwa na kazi yake mzuri hahitaji kufanya advertisement. Atafanyia mtu mmoja tu ndiye atamkusanyia watu wengine alete. Kwa hivyo my people, my people, my people, tuache kutetea dhambi. Tuache kutetea dhambi. Inasemekananga siku ya mwizi na 40. Sasa mimi sijui kama ya Nduta ilikuwa imefika. Na kama ilikuwa haijafika, haki itatendeka. Lakini wacha niwaambie, ile nchi ya Vietnam is yani si rahisi venye mnadhania. Si rahisi watu wangu. Wa? Guys, si rahisi. Yani guys, si rahisi. Na wacha niwaambie my youth, wacha niwaambie tu wenye tunaogopa umaskini, tutatumika kwa njia mingi. Na wale ambao wanakutumia mwisho wanachikwa, wanabaki wakiishi. Saizi wenye wametumia Nduta, wao sasa wako free. Nduta ndiye anateseka peke yake. Nduta ndiye anajulikana alisafirisha madawa peke yake. Wao wakiwa tu wanakula, wanakunywa. Mtu anapokuingiza kwa diri yote ya kufanya kazi ya kupata pesa, fikiria. Fikiria kwanza. Fikiria kwanza. Guys, fikiria sana. Juu watu wengine wanatumia kama daraja wao wavuke. Nikisema Nduta alitumika kama daraja, sijui kama mtanielewa. Saizi Nduta yeye penyako analia, familia yake ndio wanalia, lakini wenye kumtumia, hata kama ni hao wa Nigeria, hata kama ni kina Rish Kamunge, wao wako free. Mpaka wengine walienda holiday, hawana shida. Hawana shida guys. Hii dunia ukijipata kwa shida, ujue ni wewe na Mungu wako. Nawaambianga ni wewe na Mungu wako. Juu hata saa hii simba etokelezee saa hii, etimue, etokelezee hapa kwa hii nyumba yangu, mimi nitatimua mbio pikivu yangu. Kila mtu anakimbiaga kuokoa uhai wake. So msitarajie ati Vietnam sasa saizi kuna mtu mwingine anahitaji kuchika. No. Mwenye alipatikana na evidence, huyu ndiye amekamatwa. Ile wakati alipewa na chance akauliza maswali, hapo ndiye angesema mimi mzigo nimepewa na mtu fulani, ama tukae tungojee mwenye hii mzigo anaikujia hapa. Mimi nimepewa tu kuleta, sijui ni kitu gani iko hapo ndani. Lakini kwa saidi hiyo yote ilishinda Nduta. Guys, tuache kuongea mengi. Mimi munitusi, nitawaambia ukweli, iwaume, ninajua ukweli inauma, lakini mtavumilia. Kwa hivyo mfanye hivi, chukua glasi ya maji, unapoumwa na hiyo ukweli, wewe meza guys. Mlike the video, msubscribe, share the video. Ninawapenda sana. Asanteni, asanteni sana.